Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi zetu fupi, na hii ikiwa ni simulizi ambayo inasimulia kuhusiana na mambo ambayo unaweza ukajifunza. Ni simulizi fupi ambayo ina mafunzo hasa kwa watu ambao wanaoelewa kwamba ni nini maana ya nyumba za kupanga. Karibu wote ili tuweze kuisikiliza simulizi hii, tuna uwezo tukapata cha kujifunza. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mzee Kihungwa alikuwa ni mzee wa makamo ambaye alikuwa na nyumba katika kijiji cha Kihindile ambapo ndipo alipokuwa akiishi. Na katika kijiji hicho watu wengi sana walikuwa wakimwamini mzee Kihungwa kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa na wema kiasi fulani, kwa sababu alikuwa ni mtu mpenda watu na alikuwa akitoa misaada mbalimbali kwa watu. Mzee Kihungwa huyu baada ya kujenga nyumba zake na kuendelea kuishi katika kijiji hicho cha Kihindile, watu walianza kumwamini na wakampenda sana. Baada ya kuzijenga nyumba zake, aliamua kuzitengeneza ili ziwe nyumba za kuweza kupangisha, na hilo watu wengi ndilo walilolipenda, kwa sababu watu waliokuwa wakiishi Kihindile walio wengi walikuwa ni watu ambao wanatafuta nyumba kwa ajili ya kupanga katika maeneo mengi. Hapo ndipo ambapo alijenga nyumba moja ambayo ina sebule kwa ndani na hatimaye ina vyumba karibia 8 humo ndani. Baada ya kuwepo na vyumba ndani 8, hatimaye kuna chumba kimoja cha 9 ambacho kilikuwepo alipokaa baada ya kuwa amekaa na watoto wake. Watoto wake hawa mzee Kihungwa walikuwa na hatimaye wakaondoka kwenda kujitegemea, kwa sababu ilifikia kipindi ambacho mzee Kihungwa huyu akaachana kabisa na mke wake kutokana na ukorofi wa mwanamke ambaye alikuwa nao. Huku nje akawa amejenga nyumba nyingine, ukiachana na hiyo ambayo ina kibaraza kwa ndani, yani yenye vyumba kwa ndani, lakini kwa nje napo aliamua kuwepo na nyumba. Ya kwanza ilikuwa ni singo peke yake, na nyumba ya pili ndiyo iliyokuwa na singo zilikuwepo karibia 4. Hapo ndipo ambapo kutokana na kiwanja chake kuwa kidogo, aliamua kuchimba eneo la choo ambalo alijichanganya wakati wa kuchimba choo. Alishtukia ametengeneza shimo pana sana ambalo licha ya kuwa kwamba ni pana, aliamua kuchukua nondo, akaja na mafundi wake wakajengelea na kupiga zege vizuri, akiwa na maana kwamba anataka atengeneze karo, au watu wengine wanasema ni karo ambalo lina bampa kwa ajili ya kuweza endapo atakuwa anajisaidia katika vyoo vyake ili viweze kusafirisha kile kinyesi kiweze kutua moja kwa moja katika karo hilo ambalo amelitengeneza. Ni kweli mzee huyu alifanikiwa tena vizuri kabisa, mzee Kihungwa huyu, kwa sababu mke wake walipoachana, maanake waliachana katika mazingira ambayo hayakueleweka, kwa sababu mwanamke alianza kuleta ukorofi katika mali za mume wake na kuanza kusema kwamba anataka na yeye amiliki sehemu ya mali zake kutokana na kwamba tayari mume wake amepata mali. Kwa hiyo akawa anajitambishia kwa watu na kusema kwamba hizo mali isingekuwa yeye, maanake mume wake asingeweza kuzipata. Sasa kilichofanyika, mume wake akawa na hasira kali sana. Mwisho wa siku ndipo hapo akaamua kumfukuza kwa sababu anamtangaza kwa watu akimwonyeshea udhaifu kwamba yeye hana uwezo wa kufanya chochote. Sasa hilo ndilo lililofanya mpaka wakaanza kugombana na hatimaye mwanamke akaondoka. Baada ya kuondoka, wale watoto aliendelea kuwatesa tesa, lakini kwa vile walikuwa ni watoto wakubwa ambao wanajielewa, ndiyo maana kila mtoto aliamua kutoka katika hizo nyumba na kuelekea pembeni kwenda kutafuta kazi, wakaanza kufanya na kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo wakawa wana kazi zao. Baada ya kujenga vile vyoo, alifanikiwa kuvijenga kwa sababu kulikuwa na mafundi mahodari sana ambao walikuwa wamekuja hapo. Hatimaye wakamjengea mzee Kihungwa huyu. Baada ya kumjengea tayari, mpenzi msikilizaji, kama unavyofahamu, siku zote maskini akipata matako hulia mbwata, kwa mujibu wa wahenga wa zamani, namna jinsi wanavyozungumza, kwa sababu hizo pesa ambazo alizipata wakiwa pamoja na mke wake, na akaamua kujenga nyumba. Baada ya kumaliza kujenga nyumba, basi mke wake kumtangaza tangaza kidogo, wakiwa na ugomvi tayari, anaenda na kuanza kusema kwamba bila kuwepo mimi, maanake hizo mali asingezipata. Maanake hatuwezi kujua kwamba alitoa mchango gani huyo mwanamke mpaka akaamua kumtangazia, lakini yeye alichukua jukumu la kuweza kumfukuza mwanamke huyu, kwamba anamtangazia, kwamba anamuonyesha kwamba yeye hana uwezo. Kwa hiyo ameamua kumfukuza ili aweze kuondoka. Sasa ameondoka hali ya kwamba ana watoto wakubwa na watoto wakubwa hao wamebaki. Sasa licha ya kubaki, shida ambayo inayowatafuna ni moja. Baada ya baba yao kukaa na kuishi nao vizuri, hapana, aliamua kugeuza kibao na kuanza kuwatesa. Hatimaye wakaanza kuona uwezo wa kuendelea kuishi utakuwa ni mgumu, na hatimaye kila mtoto kutokana na ukuaji wao wakaamua kutafuta maeneo ya kwenda. Huyu mzee baada ya kumaliza kujengewa kila kitu tayari, ndiyo maana nakuambia kwamba maskini akipata matako hulia mbwata, kwa msemo wa wahenga wa zamani, namna jinsi walivyokuwa wakizungumza, kwa sababu baada ya kupata hizo nyumba na vyoo kukamilika na kila kitu, basi katika kile chumba cha tisa aliona kisikae hivyo hivyo. Mwisho wa siku akaamua kuanzisha duka fulani hivi katika kile chumba. Hapo ndipo akaanza kuuza bia, akaanza kuuza soda, akaleta unga kaweka ndani na vitu vingine vingine vingi. Hapo ndipo alipoanza kuuza. Lakini mwanaume huyu, mzee Kihungwa huyu, ni mwanaume ambaye japokuwa ni mzee wa makamo, lakini alikuwa akipenda sana wanawake, kwani ilifikia kipindi ambacho aliondoka moja kwa moja kutembea na mwanamke fulani, na mwanamke huyo alimpatia gonjwa la kisasa kama mnavyofahamu, gonjwa la ukimwi. Kwa hiyo ikabidi aanze kuteseka na ukimwi wake, lakini hakukoma, aliendelea kwa sababu yeye aliona kwamba anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo yeye hakutingishika kwa sababu ni vitu ambavyo anavifanya yeye mwenyewe. Mzee Kihungwa huyu akawa na duka na hatimaye akaendelea kuuza hilo duka lake. Watu wa Kihindile walianza kutafuta namna ambavyo wanaweza kuja ili waweze kupata upangaji hapo, kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa hawana majumba, inatakiwa waje wapate eneo la kupanga. Hapo ndipo kijana mmoja ambaye alikuja moja kwa moja akatafuta chumba. Baada ya kutafuta chumba, alikuwa na rafiki yake ambaye ni mlemavu wa miguu. Kwa hiyo akamleta moja kwa moja mpaka maeneo ya Kihindile kwa mzee Kihungwa. Kwa mzee Kihungwa hapo walifika moja kwa moja na kutafuta sehemu ya kujiegesha. Hapo ndipo ambapo walipewa chumba na hatimaye baada ya kupewa chumba wakakaa. Hatimaye yule kijana ambaye alikuja kuwatafutia Bwana Bernard alipotafutiwa chumba hicho, yeye ndiye ambaye alilipia, lakini Bernard huyo alikuwa pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa ni kijana mdogo ambaye ndiye ambaye alimleta mjini kwa ajili ya kutafuta chochote kitu. Edward pamoja na Bwana Bernard ambaye ndiye alikuwa anatafuta maeneo ya kujiegesha kutokana kwamba yeye ni mtu ambaye anaendea kwenye kitimwendo. Baada ya kupata eneo hilo, Edward aliamua kumpatia ushauri ili waweze kutoka, kwa sababu walikuwa hawana hata pesa hata kidogo ambayo inaweza kuwalinda. Baada ya kumaliza kulipia kile chumba, manake walikaa bila kuwa hata na chochote kile. Lakini kwa mzee Kihungwa hapo kulikuwepo na bibi mmoja ambaye alikuwa wala hana hiana, Na hatimaye walikaa vizuri na Bernard, na hatimaye wakawa wanashangilia timu moja ya Kitanzania. Hapo ndipo walipokaa tena, wakaanzisha uhusiano mzuri, na hatimaye yule bibi ndiyo ambaye alikuwa ameletwa na mzee Kihungwa akaishi naye kama mke wake. Mzee Kihungwa huyu kiukweli, baada ya kuishi na vitu vyake hivyo pamoja na duka lake hilo, moja kwa moja tamaa ilimzidia, na hatimaye na yeye alivyokuwa akiona watu wanaanza kununua vinywaji kama pombe, wanaanza kunywa, ikabidi na yeye awe analeta mzigo akifikisha tayari, na yeye anajaribu kufungua ili aweze kuona ni kitu gani ambacho kinajiri, na yeye akaanza kuiga kunywa na hatimaye akaweza kunywa. Bernard pamoja na Edward wakatoka wakaenda moja kwa moja katika kutafuta ni kitu gani ambacho Bernard kilikuwa kimemleta mjini. Maanake ni kuweza kuwasilisha matatizo yake ambayo anayo katika jamii inayomzunguka huko alikotoka. Kwa hiyo alikuwa amekuja mjini ili aweze kusukumwa katika kitimwendo na bwana Edward ili aweze kupata chochote kitu. Wakaondoka moja kwa moja sehemu hiyo hiyo ambayo walikuwa wanaishi Kihindile, lakini Kihindile hiyo maanake walikuwa wanaishi sehemu ambapo panaitwa Kipande, lakini Kihindile Senta ndipo ambapo walipoenda, na hatimaye na umeme kipindi hicho ulikuwa umekatika. Kwa hiyo alitoa moja kwa moja kipaza sauti chake na kuendelea kusukumwa katika kile kitimwendo, tayari akakifungua na kikaanza kuongea yale yale maneno ambayo aliyoyarekodi yeye mwenyewe kwa ajili ya kupata chochote kitu. Mpenzi msikilizaji, na huyu alikuwa hafanyi kazi nyingine bali ni kazi ya kuomba. Kwa hiyo kilichofanyika moja kwa moja aliamua kukifungua kile kipaza sauti, moja kwa moja kikaanza kuongea. Baada ya kuongea, ni kweli alitafuta na hatimaye fedha alizipata kiasi, na hatimaye wakarudi mpaka katika kile chumba ambacho walikuwa wamepewa. Sasa kile chumba ambacho walichokuwa wamepewa, ingawa katika malipo bwana Bernard alilipia kingine, lakini kile kilikuwa kimeshaleta ufa, na hatimaye baada ya kuwepo na ufa, basi mzee Kihungwa huyu ikabidi awaambie kwamba inatakiwa waende katika chumba kingine, na ndipo hapo ambapo alikuwa amewapatia cha ndani. Lakini katika hivi hivi vya nje kuna kimoja ambacho kile kile ambacho kilikuwa kimepasuka kwenye ukuta pembeni kimeleta ufa. Alitokea kijana mwingine akiwa na pesa yake, aliamua kuja kupanga na hatimaye akampatia mzee Kihungwa fedha ili aweze kumtafutia fundi ili huyo fundi aje kukitengeneza, na hatimaye ilikubalika, akaja fundi akakilipea. Basi ule ufa ukawa umekufa na akalipia moja kwa moja fedha ya kuweza kukipanga hicho chumba, na hatimaye akakipanga hicho chumba na hatimaye kikawepo. Kwa hiyo na yeye akaingiza vitu vyake vyote, kwa sababu tayari kimeshatengeneza na kimetengemaa, kiko vizuri. Hapo ndipo ambapo kijana huyo aliingia. Alikuwa ni kijana mdogo tu.
Kwa hiyo Bernard baada ya kufika hapo na kijana wake Edward, manake Bernard huyu alikuwa hana kabisa hili wala lile. Kwa hiyo mzee Kihungwa baada ya kuwaona aliamua kuwaonea huruma. Kwanza aliwapatia shuka, akawapatia na godoro la kulalia kwa sababu lilikuwa halipo. Kwa hiyo ikabidi awapatie yeye mwenyewe godoro la kuweza kulalia. Baadaye waliamua kuanza kwenda katika migahawa ambayo inapatikana maeneo ya Kihindile hapo hapo kule kule walikotokea kufanya kazi zao za kuwasha kipaza sauti na kuanza kuomba. Kule kule ndiko ambako walikoelekea, lakini hakukuwepo na mgahawa hata mmoja. Kwa hiyo ikabidi waanze kuwa wanachukua kwa mamalishe. Mamalishe walikuwa wanakuja jioni, ndio ambao walikuwa wanawalisha, lakini kwa mchana kidogo ikaleta shida. Lakini kwa upande wa huku kabla haujafika huku ambapo wamepata chumba, ukiwa unaenda kabla hujafika barabarani pale katika stendi ya Kihindile pale, huku nyuma kulikuwa na vimgahawa viwili ambavyo hivyo kuna wakati unaweza usikikute, kuna wakati ambapo ukienda na kikuta. Kwa hiyo hapo walivumiliana na hilo ambalo lililotokea, na hatimaye wakaendelea kuishi navyo hivyo. Maanake kimoja kama mchana hakijafunguliwa kwa siku hiyo, wanaenda kupata chakula katika kimgahawa kingine. Ikifika jioni, wanaenda moja kwa moja mpaka kwa wale mamalishe ambao wanapatikana barabarani katika stendi ya Kihindile. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya. Baada ya kukaa kwa muda wa miezi miwili, Bernard aliamua kununua vyombo vya kwake ye mwenyewe baada ya kushtuka kuona kwamba katika pesa ambazo anaenda kuziomba, maanake zilizo nyingi zinamalizika kutokana na matatizo ya kula chakula katika migahawa mbalimbali. Kwa hiyo hilo kidogo lilimsumbua na hatimaye akaamua aachane navyo kabisa ili aweze kujinunulia yeye mwenyewe vyombo vyake. Baada ya kununua vyombo, kwa sababu amani ilikuwepo na mzee Kihungwa huyu ndio ambaye aliamua kuwapatia vyote hivyo. Basi mzee Kihungwa baada ya kuona kwamba tayari wameshaanza kupata vifedha fedha kidogo, maanake sio kama kipindi hicho ambacho walikuwa wamefika na kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya upangaji na hatimaye wakakosa kabisa fedha. Kwa hiyo kilichofanyika, yeye aliamua kuanza kuambia kwamba anahitaji wampatie hilo godoro aweze kuliuza na hatimaye ili aweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kupata pesa kwa hilo godoro, kwa sababu alikuwa nayo mengi ambayo yaliyokwisha kwisha, ambayo watoto wake waliacha. Kwa hiyo akataka kuyauza ili aweze kupata fedha, lakini wakamzuia. Bernard mwenyewe akasema inatakiwa uliache, tutalilipia. Ndipo mzee Kihungwa huyu akaanza kusema hawezi kuliacha. Kwa hiyo ikabidi Edward alichukue na ampatie. Hapo ndipo walipopewa maquestion ambayo ni ya Makwisheni ambayo yanatokana na makochi. Hapo mpenzi msikilizaji, ndipo walianza kulala sasa katika hayo makochi, kwa sababu hawakuwa na namna. Maisha magumu ambayo Bernard anayo pamoja na kijana wake Edward ambaye anamsukuma katika kitimwendo ili waweze kutafuta chochote kitu. Hapo ndipo aliamua sasa Bernard kwenda kutafuta tafuta kwenye mitaa. Baada ya kwenda kutafuta tafuta fedha kwa kuzungushwa hivyo hivyo kwenye kitimwendo, hatimaye moja kwa moja alienda, na hatimaye wakati anarudi jioni ndipo akaja Mungu kwa siku hiyo amemsaidia, amepata 25,000. Basi aliamua kutoa shilingi 15,000, akabaki na shilingi 10,000, na hatimaye akaitwa mzee Kihungwa. Moja kwa moja akaja akakabidhiwa pesa, tunaomba turudishie lile godoro kwa sababu hili kidogo linaleta shida. Basi hapo mzee Kihungwa baada ya kusikia hivyo, kweli aliamua kuwarudishia kwa sababu tayari walikuwa wameshalinunua. Huku akawa anafanya jitihada ya kuweza kuwashawishi kwamba kama endapo wana ndugu, kuna nyumba zingine ambazo alikuwa nazo maeneo mengine, kwamba kama kuna ndugu ambaye anahitaji kununua nyumba, basi wanaweza wakawasiliana na Bernard, yani manake Bernard ndo awaambie ndugu zake kwamba kuna nyumba inauzwa milioni 15. Kwa hiyo wakawa na urafiki fulani hivi. Ikatokea kuna kipindi katika hicho chumba ambacho walipokuwepo, ikatokea siku nzima hawajapata umeme, wakifikiria kwamba labda umeme utakuwa umekatika, lakini walivyokuja kuangalia, Edward alivyokuja kutazama vizuri, aliona kwa mzee Kihungwa umeme upo na katika vyumba vingine umeme upo, lakini katika hicho chumba ndo ukawa umekosekana. Basi akaja kaambiwa na Bernard kabla hajaanza kusukumwa kwenye kitimwendo na kuanza kwenda kutafuta chochote kitu, basi mzee Kihungwa alilisikia na hatimaye ilikuwa jioni ndipo ambapo aliamua kuja na fundi. Hatimaye fundi akatengeneza mambo yakakaa sawa. Baada ya kumleta fundi pale na kurekebisha, mambo yakawa yameenda sawa, mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo hapo wakaanza kupata umeme kama ilivyo kawaida. Hapo ndipo ambapo waliendelea kuishi vizuri. Ikatokea kipindi ambacho baada ya kuanza kununua vitu na kuanza kuviingiza mle ndani, Bwana Bernard kwamba amechoka kabisa masuala ya kuanza kwenda kwenye migahawa na kuanza kula, anajikuta anatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo kilichotokea, ikabidi atafute vyombo vyake ili aanze kujipikia huyu Bernard. Baada ya kutafuta vyombo vyake, hapo ndipo ambapo mzee Kihungwa aliona huruma na kuanza kuwapatia madumu. Aliwapatia dumu zipatazo kama 6 ili wawe wanawekea maji, na kweli walianza kuweka maji kama ilivyo kawaida na wakaishi naye vizuri. Lakini yule Bi Mtufanga ambaye alikuwepo pale, wakiwa wanashangilia pamoja na Bernard timu za kwao ambazo wanazozishabikia, timu moja ya Tanzania. Basi hapo ndipo ambapo alipopatwa na dharura na hatimaye akaamua kuondoka moja kwa moja kaelekea Zanzibar. Baada ya kuondoka kuelekea Zanzibar, Mzee Kihungwa akaona hawezi kukaa hivi hivi na hatimaye akaamua kusogeza mwanamke mwingine, na mwanamke huyo alikuwa akiitwa Kichachari. Huyu Kichachari ambaye aliyekuja, manake yeye sio mzee sana kama namna jinsi alivyokuwa Bimtufanga. Kumbuka Bimtufanga wakati ameiga kuanza kunywa pombe Mzee Kihungwa, maana yake alikuwa akimpiga sana, na alikuwa ni mwanamke ambaye ni mpole, kwa sababu tayari kwanza ni mzee, kwa hiyo hakuona haja ya kuanza kugombana naye, akawa mpole tu wa kiaina, akaendelea na upole wake. Ikabidi atulie, kwa sababu hakukuwa na namna ya kusema kwamba anaweza kaleta vabi. Na ndiyo maana huyu akiwepo Bernard, walikuwa kwanza Bernard akiwepo ndani moja kwa moja alikuwa na akimwona tu Edward wakisalimiana, anaanza kumwambia yule mshabiki mwenzangu yuko wapi? Mshabiki mwenzangu. Kutokana na walikuwa wanapenda kukaa sehemu moja na wanazungumzia kuhusiana na ushabiki wao wa timu ya Kitanzania. Basi Kichachari baada ya kuingia, cha kwanza tu shida iliyoanza ni moja. Alianza kuja mwanamke huyo akiwa ndani ya kipensi ambacho kwa chini kimechanika chanika kiasi kwamba mpaka Edward akitazama anaanza kuwa na aibu na hatimaye anarudi nyuma. Baada ya kuyaona yote hayo, kwanza alikuwa ni mwanamke ambaye alipenda kukaa mle ndani. Hakupenda kabisa kutoka nje, wala hakupenda kuwa na mazoea na mtu. Hapo ndipo palianza kuleta shida. Hapo ndipo ambapo palianza kuleta shida, kwa sababu Bernard huyu kijana alikuwa amempenda sana Bimtufanga kwa sababu alikuwa akija wanazungumza sehemu moja, anajaribu kumsimulia hata vile vya zamani, wanakaa pamoja, wanahadithiana, na anamwambia katika miaka yangu ya zamani, kipindi hicho wakati mimi ni kijana, kulikuwepo na hiki na hiki, akiwa anamsimulia vitu vingi. Kwa hiyo alikuwa anachukua uzoefu mkubwa sana kwa Bimtufanga. Lakini Bikichachari huyu aliyokuja hana hata muda wa kuwa na mazungumzo na mtu, wala hata kama akishabikia, kama kuna timu labda anaishabikia na hatimaye ikawa ndiyo timu ambayo anaishabikia Bernard huyu, hawezi hata kuja kumuongelesha, kwa sababu kidogo yeye alikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa watu, ni mtu mwingine mwingine tu, yani ambaye hapendi kuongea na watu, yani ni mwanamke wa namna fulani hivi, ambapo yeye hakuwa mzee sana kama jinsi ambavyo alivyokuwa Bimtufanga. Alikuwa ni mwanamke wa makamu ambaye ni mzee lakini ambaye si mzee sana. Hapo ndipo ambapo waliendelea kuishi, lakini mwisho wa siku ikafikia kipindi ambacho Bernard aliamua ili na yeye aweze kusogeza mwanamke, kwa sababu na kulikuwepo na wengine ambao tayari ameshakuja mwanaume mmoja akiwa na mwanamke wake. Kwa hiyo ndipo hapo na Bernard aliamua na yeye aweze kupata mwanamke ili aanze kuishi vizuri kama wengine, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaishi yeye pamoja na vijana tu wengine, na wenyewe hao vijana walikuwa wakiishi katika muktadha moja. Ikifika tu mida ya saa 12 asubuhi wanatoka kwenye vyumba vyao, wanaoga na hatimaye wanaondoka. Kwa hiyo hapo hawakai. Aliyekuwa anakaa ni Edward pamoja na Bernard. Hao ndio waliokuwa wanakaa hapo. Lakini hawa vijana wengine walikuwa hawakai kabisa. Yaani wakikutana tu, yani ikifishafika tu mida ya saa 12 asubuhi wanaenda wanaoga na hatimaye wanaamua kuondoka. Kwa hiyo mji unabaki hivyo hivyo bila mtu. Wanabaki Bernard, Edward pamoja na mzee Kihungwa. Lakini mzee Kihungwa alikuwa kwake, maeneo yake ya duka la kujidai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawakutaka kwenda moja kwa moja na kuwa wanajichanganya na kuzungumza na watu pale, kwa sababu pale kulikuwa na walevi wengi waliokuwa wanaendelea na mambo yao ya kunywa pombe hapa na pale. Kuna wakati ambapo mzee Kihungwa na yeye akinywa huwa walikuwa wanagombana hapo hapo, mara wanaingia ndani wanataka kumuibia. Kwa hiyo hizo ndizo faida za pombe, lakini kimsingi walikuwa hawawezi kabisa kutoka akina Edward pamoja na Bernard waende kujichanganya pamoja nao, kwa sababu kwanza mzee Kihungwa Bernard kule alikuwa anapaogopa kabisa kule ambapo palikuwa na duka na watu wanakaa wanaanza kunywa bia, wanaanza kunywa soda. Sasa wale wanaokunywa bia na ukorofi wao, namna jinsi alivyokuwa akiusikia, aliona kama endapo ataenda moja kwa moja na kukaa pamoja nao, ugomvi ukitokea, manake yeye hana uwezo wa kukimbia kwa sababu ni mlemavu wa miguu. Ikawa imeshindikana, na ndiyo maana hakuwa hata na uzoefu wa kuweza kwenda kukaa pamoja nao. Baada ya kuleta mwanamke na kuanza kuishi naye, ikabidi Edward aende akamuite mzee Kihungwa ili waweze kuongea naye namna ambavyo anaweza kawasaidia, kwa sababu kama endapo amewasaidia hivyo vingine vyote, maana yake hata hili atawasaidia. Wakamwambia kabla ya binti huyo hajafika wa Bernard ambaye alikuwa amemuoa sasa ndo yuko njiani anakuja, ikabidi kwanza aongee na mzee Kihungwa kwamba aweze kusaidiwa eneo moja la chumba ambapo atakapoweza kukaa Edward, kwa sababu yeye ndo hivyo anaoa mwanamke, kwa hiyo hawawezi kukaa chumba kimoja mke na mume pamoja na shemeji yake. Mzee Kihungwa alikubali tena kwa moyo wote kwamba yuko anasaidia, lakini cha kuja kushangaa chumba hicho maanake kwa mwezi kilikuwa kinalipiwa 25,000, alimtolea 5,000 tu, maanake awe analipa shilingi 20,000. Akakubali ili aweze kuendelea kulipa hiyo pesa, Lakini cha kuja kushangaza, baada ya kuingia katika kile chumba na kuendelea kuishi mle, kumbe kile chumba kutokana na uzamani tayari mabati yake yalishatoboka toboka na hatimaye yakaanza kuvuja. Aliendelea kuishi Edward huyu, lakini kwa mateso makali sana, kwa sababu ni sehemu ambapo huwezi ukakaa, na ni wakati wa mvua ulikuwa umefikia. Kwa mvua zikinyesha, inabidi aamke kwanza, atoe godoro aliweke pembeni, alafu baadaye mvua ipige na yeye akiwa hajalala, pengine ndo anaweza tena kufuta yale maji. Akishafuta yale maji ili aweze tena kulala. Kiukweli yalikuwa ni mateso sana kwa Edward kijana huyu. Lakini yule mwanamke ambaye mzee Kihungwa alimchukua moja kwa moja alianza kuleta shida, na hatimaye wakawa wanaleta mzongano hapa na pale, wakaanza kuwa wanapigana, wakawa wanaleteana shida kweli kweli. Lakini alikuwa akiondoka baada ya kuleteana shida, baadaye anarudi, baada ya siku mbili anarudi. Ikawa hivyo hivyo. Mwanamke huyu alikuwa ni mkorofi sana, kwa sababu alikuwa anataka amkalie juu mzee Kihungwa, anataka yeye ndiye aonekane kama yeye ndiye mmiliki wa nyumba, yeye ndiye yeye, yani kila kitu aweze kumuongoza. Sasa mzee Kihungwa hataki kuongozwa kwa hali kama hiyo. Ni kweli walianza kuwa wanagombana hapa na pale, muda mwingine wanarudi kukaa vizuri, muda mwingine wanagombana hivyo hivyo. Maisha yao yakawa ni hivyo hivyo ya Bikichachari kuwa anaondoka, akikaa kwa siku kadhaa anarudi, au anaweza kaondoka asubuhi baada ya kugombana gombana pale na kutiana ngeo kwa viwembe na visu, lakini kishafika jioni anarudi tena. Kwa hiyo ikawa ni kama mchezo tu. Mwisho wa siku wengine wote wakaja wakazoea, na hatimaye kukawa na mwanamke mwingine tena na yeye akaja. Kimsingi mzee Kihungwa akaanza kupata wapangaji walio wengi sasa ambao wanaendelea kukaa, kwa sababu walikuwa na wake zao wenyewe wakienda kutafuta wanaume, basi wale wanawake wanakaa hapo hapo. Tofauti na kipindi cha nyuma ambacho Bernard alikuja akakuta kuna vijana vijana tu wakiamka tu asubuhi wanaondoka na hatimaye hawaonekani, wanakuja kurudi jioni, wengine mida ya saa 4, wengine mida ya saa ngapi. Sasa kutokana na kile chumba ambacho alikuwa amelipia Bernard kilikuwa tayari kimeshachukuliwa na mtu mwingine, basi kulikuwa na vimifugo fulani hivi ambavyo anavifuga. Mzee Kihungwa akaamua kuviondoa katika chumba kingine kile ambacho alichojenga ambacho ni singo, na hatimaye ndipo akaenda kuwaweka humo kwamba hicho na chenyewe ni cha 25, lakini hivi vingine ambavyo nilikuwa nimewapatia vya ndani humo ni vya 30. Kwa hiyo kama mnaweza basi mlipie 90 ili muendelee kukaa, au mlipie 75 ili muweze kukaa huku kwingine. Basi kutokana na yeye alikuwa anatafuta vyumba vya 25 kwa mwezi, moja kwa moja aliamua kuja hadi sehemu ambapo panakubalika, yani sehemu ambapo panakubalika kwa hiyo bei ya 25. Kwa hiyo ikabidi atoke kule katika vile vya 30, Bernard huyu moja kwa moja na kuhamia huku. Baada ya kuhamia hapo ndipo ambapo mke wake aliyekuwa akimtarajia kufika ndipo ambapo alikuja. Baada ya kufika tayari Bernard akawa amepata mwanamke na Edward akawa amehamia katika ile nyumba. Ndipo ambapo alianza kupata kashikashi za hapa na pale za maji kuvujiwa na vitu kama hivyo. Mpenzi msikilizaji, mtu amekuomba uweze kumsaidia, kwa nini usiweze kumwekea bei ndogo kutokana na kwamba unataka kumsaidia? Mimi kwa namna ninavyoona, ingetakiwa mzee Kihungwa endapo angetaka kumsaidia basi angemwekea 15 au 10, kwa sababu yeye alisema kwamba ni cha 25,000, halafu akamtolea 5,000 akamwachia 20,000 ndo awe analipia. Hapo kuna msaada wowote hapo? Haya, ikabidi aendelee kuishi, lakini baada ya kuendelea kuishi ndo hivyo akawa anavujiwa na maji, ikinyesha mvua usiku, manake hapati hata namna ya kuweza kulala. Sasa hapo yule mwanamke ambaye ameolewa, na Bernard, ndipo aliamua kumpatia ushauri Bernard kwamba inatakiwa amtoe humo huyo kijana, hatimaye aenda kamuombee kwa kijana mwingine ambapo anaweza kapata eneo la kulala. Na kweli yule kijana kaitwa, kwa sababu na si kijana mwingine, ni yule yule ambaye alikuja na fedha, hatimaye akamkabidhi mzee Kihungwa ili aweze kumuitia fundi aje akilipe kile chumba sehemu ya ufa ambayo ilikuwa imetokea. Ndiye ambaye aliitwa, na hatimaye na huyo kijana walikuwa wanapenda sana kumtania kwa jina la Toru. Kwa hiyo ndipo akawa amekuja, wakazungumza naye na namna jinsi ambavyo malipo yatakavyokuwa, ikakubalika kwamba atakuwa anapewa kwa mwezi shilingi 10,000, maanake yeye alikubaliana na kuweza kuwasaidia. Sio kama mzee Kihungwa ambaye aliwaambia, yani amewatolea kidogo na kuwa waendelee kulipia kile kikubwa. 25 wanatolewa 5, maanake walipe 20. Sasa ni bora angalau kingekuwa kwamba ni chumba kizima, lakini kilikuwa kinavuja. Edward anatapatapa, hawezi hata kulala, kidogo ikawa imeleta shida. Kwa hiyo kilichofanyika moja kwa moja akawa amepewa ushauri Bernard na mke wake kwamba inatakiwa atolewe huko Edward, kwa sababu Edward yuko anateseka, na hatimaye kakubalika, akatolewa huko moja kwa moja, akaja mpaka kwa huyo kijana akaanza kulala. Mzee Kihungwa alikuja na kuanza kuangalia katika kile chumba, maana kilikuwa pia ni store, amewekea vitu vyake kibao tu mle, sio kwamba eti kilikuwa ni cha kupangisha, ni chumba ambacho ni kama store na vitu vingi tu, kwa sababu chenyewe ni kipana na ni kikubwa. Kwa hiyo Edward alikuwa akilala na vitu vingine tu vya mzee Kihungwa ambavyo alikuwa ameweka humo kama Kama store. Lakini sasa ndo hivyo kinavuja, maanake hana namna ya kuweza kulala. Sasa hapo ndipo ambapo aliamua moja kwa moja kuja kumwangalia, je, Edward atakuwemo mle ndani kwa sababu hamsikii. Alivyokuja kutazama kaona hakuna. Mwisho wa siku akaja katazama huku kwenye vyumba vya nje. Wakati Bernard anatoa pesa ya kwa ajili ya umeme na kuipeleka moja kwa moja kwa mzee Kihungwa, Edward huyu alimwambia kabisa kwamba mimi sasa hivi nimehama, ninaishi kwa kijana Toru, kwa hiyo huku mimi sipo tena. Akamwambia haya, ngoja tuone huyo kijana kama endapo ataleta mwanamke, tuone utaenda wapi, mimi sitohitaji tena uje huku. Akamwambia sawa. Lakini ilikuja kutokea siku moja ambapo alikuwa amekinga ndoo yake akiwa anafua katika mvua, Edward huyu. Hatimaye Bikichachari alivyofika moja kwa moja kaamua kwenda ili aweze kuichukua hiyo ndoo. Manake mwanzoni alichukua beseni la Bernard akalitumia, hatimaye akalipasua. Hapo ndipo akaamua kuambiwa kwamba amechukua bila kuomba na nini. Mwisho wa siku akaamua kulipa. Baada ya kulipa sasa amekuta tena ndoo imekingwa, hatimaye amekuja amefika ameitoa. Sasa kidogo wakaanza kubwatizana maneno na Edward na Bikichachari huyu, kabwatizana maneno. Mzee Kihungwa baada ya kusikia moja kwa moja kaja na yeye kwamba anataka kuingilia katika suala hilo, lakini akazuiwa na hatimaye Bikichachari akaanza kuongea pale aliyoyaongea, hatimaye akamaliza, akaamua yakawa kama yameisha. Kichachari pamoja na Edward ugomvi wao umeisha. Kumbe mzee Kihungwa yeye ugomvi wake haujaisha. Akaja na kuanza kumhoji, kwa nini ulitaka kupiga mtu ambaye yuko kama mama yako? Hapo hapo tayari ukorofi ukaanzia hapo tena. Akamwambia yeye, mimi mtu kwa kweli, kama mtu ananiheshimu na mimi nitamheshimu, lakini kama haniheshimu na mimi siwezi kumheshimu. Ikatokea kipindi ambacho ugomvi ukawa kama vile umeisha hivi. Mzee Kihungwa na yeye akaamua kuchukua ndoo ya Bernard bila hata kuagizwa, bila hata kuomba, kaondoka nayo alikoondoka nayo. Kaenda kaletea vyakula vya mifugo wake pale. Sasa sijui alikuwa anakimbia, sijui alikuwa anafanya nini, akateleza akaiachia ikadondoka chini, na hatimaye baada ya kuiachia ikawa imepatwa na upasukaji, kwa hiyo ikawa imepasuka kwa chini. Mke wake na Bernard kidogo akaliingilia hilo kwamba kwa nini amechukua kitu bila hata kuwaomba, inakuwaje hii? Kwa hiyo inatakiwa ailipe, na kweli aliilipa. Sasa kumbe wakati analipa ile ndoo alikuwa ameumia, mpenzi msikilizaji, mzee Kihungwa huyu. Sasa hapo akaamua kuwa anatumia pombe, hatimaye anakuja kwa wapangaji na kuanza kuwafukuza, mara tokeni humu, anaanza kuleta vagi, mara anataka kama kuchukua vitu vya kwao ili awatupie nje waondoke. Kashikashi likaanza hapo, akaanza kuleta shida kubwa sana kwa wale watu ambao yeye wanamuingizia kipato ili aweze kula. Akaleta kashikashi, mara kamfata tena yule kijana Edward na kuanza kumwambia kwamba nipeni vitu vyangu vyote ambavyo niliwapatia sijui nini. Kulikuwepo na mapazia ambayo alishawapatia yote wakamrudishia, akaomba arudishiwe na yale madumu akapewa, lakini akaanza kusema kwamba eti akitaka kunani kumfukuza Edward anaweza kumfukuza yeye mwenyewe, atafute eneo ambapo wanaweza kwenda kuishi, kwa sababu anasema kwamba Bernard ni mlemavu, kwa hiyo atajua mwenyewe atakapompeleka. Vitu kama hivyo, vitisho vikaanza kutokea, mara anaanza kuwaambia kwamba piteni hivi, yani akiwa anawaonyesha kwamba waondoke. Mwisho wa siku imetokea kipindi ambacho mpaka anataka kumtishia visu Edward kwamba anataka amkatekate kama endapo atamgusa, kwa sababu hiyo ni nyumba yake na vitu kama hivyo. Yaani hapo maanake yeye ameona nyumba ina uthamani kuliko maisha ya mtu, na kuanza kusema kwamba mwisho wa siku atakuja awavizia wakatekate na visu kama endapo hawatatoka. Mwisho wa siku na wao wakaja wakaonyesha mkataba, ukaonekana kabisa bado kama mwezi mmoja na nusu hivi ndo waweze kutoka. Mwisho wa siku akaanza kusarandia watu, yani akilewa tu tayari anaanza kusarandia wale wapangaji na kuanza kuwafukuza hapa na pale. Mwisho wa siku Bikichachari akawa kidogo ameshindwa hiyo hali, kwa sababu alikuwa analeta vagi kali sana. Bikichachari akaamua kuondoka. Sasa haijulikani alipoondoka, alimwambia kwamba hatorudi tena, kwamba ameshindwa, kamwe hatoweza kurudi katika hiyo nyumba. Na wakati Bernard anapoishi hapo na Edward pamoja na mke wake na Bernard, wameshuhudia mara nyingi wakiwa wanakosana hivyo hivyo, na hatimaye akienda akimaliza siku mbili anarudi, hawa nakwenda baada ya masaa 24 anarudi. Sasa wanajihoji, je, hatoweza kurudi? Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi yenye mafunzo kwa siku hii ya leo. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uweze kupata simulizi nyingi ambazo zipo katika chaneli hii. Ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana. Mzee Kihungwa anahitaji kukaa peke yake kwa sababu akilewa anakuwa na wehu wa kutaka kukatakata hadi watu na visu. Sasa nani atakayeishi naye kwa hali kama hiyo? Je, unahisi kuna watu ambao watakaoendelea kuja kupanga kwake? Huyu mtu atapata wapangaji wakishaifahamu kwamba hiyo nyumba inaleta vitu vibaya kama hivyo, kwamba mtu anayemiliki ni mtu mbaya. Je, atapata wapangaji huyu? Yote ni kuendelea kusubiri. Hii ilikuwa ni simulizi fupi, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.